Ashartu rabi, sharti ya nne, al-iman, uwe na imani ili upate ujira, rundo la thawabu na malipo min indillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sharti ya nne al-iman, uwe na iman. Sharti ya tano ihtisabu al-ajri, kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ihtisabu al-ajri min Allah ta'ala wahdahu, utarajie malipo na ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والدليل قول النبي صلى الله عليه وسلم، na dalili ya hilo ni kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, min hadithi Abi Hurairah, kutokana hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, mwenye kufunga Ramadhan hali ya kuwa ni mwenye imani, wahtisaban, na hali ya kuwa ni mwenye kutarajia malipo na ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amesamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia. Wa man qama lailatal qadri, na mwenye kusimama usiku wenye baraka na kheri nyingi ambao unapatikana katika mwezi wa Ramadhan, imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mwenye kuamini na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amesamehewa yeye madhambi yake yaliyotangulia. Rawahu al-Bukhari. Qala Ibn Battal rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Battal, qawluhu, kauli yake Mtume aliposema imanan, kwamba wewe unapofanya ibada yoyote unatakiwa ufanye hali ya kuwa una imani. Maana yake yuridu tasdiqan bifardhihi, anakusudia hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha juu ya kufaradhishwa kwake hiyo amali unayoifanya, au kusunishwa kwake. Kama unafanya ibada ya faradhi, basi uamini kuwa Allah amefaradhisha jambo hili kwangu mimi. Kama ni jambo la sunna, ufanye hiyo jambo hali ya kuwa unasadikisha kuwa jambo hili amelisunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu mimi. Wa bithawabi, na kusadikisha kuwa utapata thawabu, utapata malipo, usadikishe ala siyamihi wa qiyamihi, juu ya kufunga kwake na kusimama kwake. Hiyo ndio maana nini imanan, kwamba tunapofanya ibada zetu zote tuzifanye katika sura ya kuwa au katika hali ya kuwa tunasadikisha nini, kuwa Allah ametufaradhishia ikiwa ni ibada ya faradhi, au Allah na mtume wake wametusunishia ikiwa ni ibada ya nini, sunna, na tusadikishe kuwepo nini, malipo. Wazi jamaa, umeelewa? Tayib, wahtisaban, wa qawluhu ihtisaba, na kauli yake aliposema ihtisaban, yuridu bidhalika, anakusudia Mtume kwa tamko hilo, yahtasibu thawaba, hali ya kuwa anatarajia malipo, ala Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii Ibn Battal anasema dalilun bayyinun, ni dalili iliyo wazi zaidi, anna al-a'mal as-salihata, juu ya kwamba matendo yaliyokuwa mema la tazku wala tuqabbalu wala tutaqabbalu, haitakuwa ni sababu ya kukuzidishia wewe ujira, wala hayatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa ma'a al-ihtisabi wa sidqi an-niyat, isipokuwa pale utakapokuwa umeyafanya matendo hayo kwa kutarajia ujira na kusadikisha kuwepo nini, na ma'a sidqi niyat, na nia za nini, za kweli, na ukweli katika nini, nia, kwamba ufanye lillah la li khalqillah, na usifanye kuwafanyia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharh Sahih al-Bukhari, maneno haya Imam Ibn Battal amesema katika Sharh Sahih al-Bukhari. Tumeamka hapo jamani? Naam, tumeelewana. Sharti ya kwanza tumesema nipi? Kwa hiyo hapo tumesoma shurutu madha, shurutu naili al-ajri ala al-ibada, sharti za kupata ujira juu ya ibada ambayo umeifanya. Shartu al-awwal, Sheikh Ahmed, niyatu al-amali. Sharti ya pili, Bakar, niyatu Ni niyatul ma'mul la. Sharti ya nne alayhi salam almutabaa lin sallama. Sharti ya tano Bujundub Abu Luqman, sharti ya tano na al-iman. Mbona kama nimekosea namba kuzipa namba? Niyatul amal ya kwanza, niyatul ma'mul ya pili, almutabaa ya tatu, sio? Al-iman ndio ya ngapi? Ya nne. Tayib, al-iman sharti ya tano. Ha? Sharti ya tano ihtisabu al-ajri min Allah ta'ala wahdahu. Hizo ndio sharti jamani, natakiwa tuishi nazo hizo, na wengi wanakosa malipo na ujira mkubwa kutoka kwa Allah kwa sababu hatuingii katika matendo ya kheri tukiwa tuna mambo haya matano. Mwenye kukosa haya mambo matano ataswali siku ya Kiyama, ataenda mbele ya Allah, atashangaa, mbona mimi nimeswali miaka 60 halafu nimekuta ujira kiduchu namna hii kweli? Kwa hiyo itakuwa ni sababu ya wewe mwenyewe kujipunja pepo iliyokuwa nzuri. Utakuwa maskini wa peponi usipokuwa makini. Unaweza ukawa maskini wapi? Peponi. Yaani mtu duni peponi. Wao nadhani tutalingana kule? Watu hawatalingana peponi. Watu watakuwa madaraja tofauti tofauti. Kuna ambao watakuwa high class. Kama unavyoona hapa duniani. Sote tunatafuta sisi, alaysa kadhalik? Tunafanya biashara, tunalima, tunafanya kadha, lakini kuna watu wanaishi maisha ya kifahari. Sawa jamaa? Lakini tofauti yake ni kwamba huyo maskini wa peponi huyo, ukisikia huyu ndo maskini wa peponi, hapo ndo uchukue labda mali zote duniani ndio umpatie yeye peke yake, na wala zisifikie. Uchukue mali zote duniani ukamwambia bwana, hizi za kwako, bado hatamfikia maskini wapi? Peponi. Sasa vipi asiyekuwa maskini wa peponi, hali yake ikoje? Ha? Hali yake ikoje? Bila shaka huyo ni ana mazingira mazuri na hali nzuri zaidi. Kwa hiyo tumuombe Allah tabarak wa taala atufanye kuwa ni katika watu wa peponi na tusiwe maskini wa wapi, bali tuwe high class, tuwe high class, tabaka la juu kabisa, level ya juu kabisa peponi. Kwa hiyo ili ufikie, natakiwa haya mambo matano uishi nayo katika kila ibada unayoifanya. Sasa usipoyasoma haya, mtu asiyesoma maana yake haya hajui. Kwa hiyo siku zote anaswali kiujinga ujinga tu, anafunga kiujinga ujinga, anatoa zaka kiujinga ujinga, ibada zake zote haya mambo matano yeye hayajui, maskini. Kwa hiyo anaswali ndio kama alivyosema mtu anatoka msikitini ana robo tu, mwingine ana theluthi tu, kwa sababu namna ya kupata zaidi ya hapo hajui, kwa sababu ya kuridhia kwake ujinga na kukubali kuwa mjinga katika dini. Basi mwache awe mjinga, si amejichagulia mwenyewe. Barakallahu fikum, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.